Lengo la mataifa magharibi kwa miaka yote ni kuhakikisha kwamba gawa Urusi katika vipande vipande ili Urusi iwe dhaifu milele. Lakini hata hivyo tuko tayari kama Urusi kutumia namna yoyote, kutumia mbinu yoyote kuhakikisha kwamba tunalinda mipaka ya Urusi. Tuko tayari kutumia hata ikiwezekana mabomu ya nyuklia kuhakikisha kwamba tunalinda mipaka ya Urusi. Majimbo yote ambayo yameamua kujiunga na upande wa Urusi, majimbo haya tutayalinda kwa hali na mali, angani na ardhini, kuhakikisha kwamba usalama unapatikana milele daima. Amesema hivi, siku zote mataifa magharibi yamekuwa hapo kimbelembele, wako kimbelembele kwamba wanaidhoofisha Urusi kiuchumi, lakini hata hivyo tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunalinda uchumi wa Urusi milele na milele daima. Amesema hata hivyo, mbali na kwamba tunaongeza vikosi vya makamanda ama wanajeshi zaidi ya 300 ambao wataenda huko nchini Ukraine kuhakikisha kwamba wanapeleka usalama na ulinzi ama kulinda mipaka yetu yote, kwa maana kwamba Zaporizhia iwe salama, kwa maana kwamba Kherson iwe salama, kwa maana kwamba Luhansk People's Republic iwe salama, kwa maana kwamba Donetsk People's Republic iwe salama, kuhakikisha kwamba tunapeleka vikosi vyetu kwa ajili ya kulinda maslahi yetu barani ama katika mataifa yetu. Hata hivyo, Putin amesema kwamba hatumuogopi yoyote, hatuwezi kusita kwa vyovyote, tuko tayari kufanya lolote kuhakikisha kwamba tunalinda raia wa Urusi popote pale walipo, kwa sababu kwa kipindi kirefu mataifa haya yamekuwa akiwaza namna ya kuligaa bara la Urusi, kuligaa katika vipande vipande, ili Urusi iwe dhaifu, ili iwe dhaifu dhidi yao. Hata hivyo ameongea kwamba watu wajiandae, watu wajipange sawa sawa, hawawezi kurudi nyuma leo wala kesho, kwa maana kwamba wapo tayari kwenda fronti, haijalishi watakufa wangapi, wataumia wangapi, haijalishi watumie kiasi gani. Urusi ametangaza kihama. Urusi ametangaza kihama. Vladimir Putin ametangaza kihama, amesema kwamba yani unaenda mbele rudi nyuma, hawatakaa hata siku moja. Hata siku moja, hawatakaa hata siku moja, kwamba eti wakae kimya kuwafumbia macho, kwamba wako tayari. Wako tayari kutumia mass destructive weapons as long as kutakuwa na tishio lolote lile dhidi ya Urusi, dhidi ya Zaporizhia, dhidi ya Kherson, dhidi ya Donetsk, dhidi ya Luhansk, kwamba hawata, yani wamesema kwamba hawata sita kutumia makombora ya nyuklia kwa yeyote yule atakayethubutu kuharibu ama kuvamia Urusi kwa yote yule. Kiama kimetangazwa. Kiama kimetangazwa. Marekani amesema oh, hatuungi mkono, sawa. Umoja wa Ulaya, Ujerumani kule, ho, hatuungi mkono kujitenga, sawa. Oh, Umoja wa Mataifa, oh, hatuungi mkono, sawa. Hauungi mkono wewe, lakini yeye Putin anajua anachokifanya. Unajua, yani ni vita dhidi ya utawala. Ni vita dhidi ya utawala. China wamechoka kuwa chini ya Marekani kwa kipindi kirefu. Sasa hivi yuko juu, anapambana awe juu. Ukiwa dhaifu asante sana. Ukiwa dhaifu wazungu watakuchezea sana. Ukiwa dhaifu wazungu watakutumia, mwisho wa siku wakutupe kama ganda la mua la jana. Ukiwa dhaifu, wanasema kwamba Waswahili ya kwamba wanasema kwamba asiyefua siku zote huwa haogi. Yaani ndivyo jinsi ilivyo kwamba asiyefua siku zote huwa haogi. Sasa siku zote ukiwa dhaifu tu mzungu atakuchezea sana. Mzungu atakuchezea kwa sababu mara nyingi kwa asilimia kubwa wazungu wanafanya mambo yao kibinafsi, ni wabinafsi wakubwa. Amesema mtaalamu Vladimir Putin. Amesema ya kwamba jukumu la kulinda mipaka yake, jukumu la kuchukua maeneo yake kwa asili ni jukumu la kizalendo. Jukumu la kulinda mipaka yake ni jukumu ambalo anafanya kwa ajili ya wazee. Jukumu la kupambana na vitisho vya Marekani ni jukumu la kizalendo, na hatuwezi kurudi nyuma kamwe, lakini tutahakikisha kwamba tunalinda mipaka yetu. Japo hata hivyo, mtaalamu mmoja alivyohutubia huko Marekani, Joe Biden, wanamuita Joe Biden ama Joe Biden, amesema ya kwamba yeye vita vya Ukraine na Urusi ni vita ambavyo vimeanzishwa na mtu mmoja bila aibu. Amesema kwamba Urusi ameamua kuingia vitani bila aibu, kuvamia nchi yenye haki, nchi inayojitawala bila aibu. Lakini hata hivyo wanasema kwamba watu wengi wasiofahamu historia yao, Na Marekani anasema kwamba hapendi kuliona hilo, na amesema Umoja wa Ulaya watumie nguvu kubwa. Ametoa wito kwa mataifa watumie nguvu kubwa kuongeza pressure kwa Urusi kwa sababu wapendi kuliona hilo. Lakini wanasema kwamba vita hivi na balozi wa Marekani nchini Ukraine amesema kwamba kitendo cha Urusi kutumia jeshi la akiba, kitendo cha Urusi kutumia jeshi la akiba ni ishara ya udhaifu, ni ishara ya kushindwa vita, ni ishara ya kukwama, ni ishara ya kufeli. Yote hayo kwa Urusi yeye anaona kama ni maneno matupu. Sasa ifahamike kwamba referendum inafanyika. Referendum inafanyika tena kwa uwazi zaidi na kwa waka zaidi. Nilisema mwanzo kwamba yani wazungu wanawaza hivi, Putin anawaza vile. Nyie mnalala, Putin anaamka. Nyie mnaamka, Putin analala. Na ndio maana kwenye kitabu chake, kitabu cha The Winter is Coming, kwenye kitabu cha The Winter is Coming alichoandika Montefiore, anasema Urusi anaandika kitabu ambacho anakifahamu yeye mwenyewe. Urusi anaandika, anaweka historia ambayo anaifahamu yeye mwenyewe. Urusi ndo anayejua mwisho wa vita utakuwaje, ni yeye mwenyewe. Ashaamua kuingia Ukraine. Amesema ameenda Ukraine kulinda Warusi walio wengi. Ameenda Ukraine kulinda Warusi walio wengi ambao wamekuwa wakinyanyasika na kuteseka kwa kipindi kirefu. Amesema hajaenda Ukraine kucheza singeli, ameenda Ukraine kulinda Warusi walio wengi ambao wamekuwa wakinyanyasika na utawala wa Ukraine kwa kipindi kirefu. Ameenda Ukraine kuchukua maeneo ambayo yasema yalikuwa ni ya kwao zamani. Crimea anasema ilikuwa ya kwao zamani. Kherson anasema ilikuwa ya kwao zamani. Donetsk ilikuwa ni ya kwao zamani. Kwa ameenda kulinda na kuongeza mipaka ambayo ilikurudisha heshima ya mababu zake. Kwa Urusi anapigania heshima ya mababu zake, anapigania kile ambacho kilicho chao. Lakini Marekani yeye anamshangaa. Anamshangaa Vladimir Putin, anamshangaa sana. Anamuona ni mwehu, anamuona ni muuaji, anamuona ni katili, hana maana, hana lolote. Anasema vita vya Urusi na Marekani, vita vya Urusi na Ukraine ni vita ambavyo vimeanzishwa na mtu mmoja kwa matakwa ya mtu mmoja. Lakini Putin anasema kwamba vita hivi ni vita vya kitaifa kwa sababu Marekani na Ulaya wamekuwa kwa muda mrefu sana wakitaka kugawa bara la Urusi. Hivyo Urusi wafanye kujihami na kurudisha heshima iliyopotea kwa kipindi kirefu. Wamesema watarudi nyuma. Na punde tu baada ya kuidhinisha jeshi la akiba, manake kuanzia leo tarehe 22, 23, 24 na kuendelea, mtu yoyote atakayefanya ama kujaribu kufanya mashambulizi yoyote ndani ya viunga vya Donetsk, ndani ya viunga vya Luhansk, ndani ya viunga vya Kharkiv, ndani ya viunga vya maeneo mengine yote, mtu yoyote atakuwa amevamia maeneo ya Urusi. Atakuwa amevamia maeneo ya Urusi. Mtu yoyote kuanzia tarehe 23, 27 na kuendelea, sababu kumbuka eneo la Luhansk, Donetsk, Kherson, Zaporizhia, maeneo yote hayo yapo katika utaratibu wa kufanya referendum ya kupiga kura ya maoni ya kujiunga kuwa upande wa Urusi completely, kuwa upande wa Urusi milele. Sasa amesema hivi, baada ya kupiga kura huko, baada ya utaratibu kukamilika, sasa mtu yoyote atakayevamia maeneo hayo atakuwa ametafuta kifo, atakuwa amevamia Urusi na moto lazima utawaka. Moto lazima utawaka. Na ndivyo jinsi ilivyo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Eneo ambalo linaenda kupiga kura ya maoni, referendum, eneo ambalo linaenda kupiga kura ya maoni ama referendum inaenda kufanyika lina ukubwa wa kilomita za mraba 113,000. Kumbuka, nisikize vizuri. Eneo ambalo Mrusi anamiliki ambalo linaenda kupiga kura ya maoni ili kujiunga upande wa Urusi kwa ajili ya ulinzi na usalama zaidi, eneo hilo lina ukubwa wa kilomita za mraba 113,000. Ni eneo kubwa sana. Ni eneo kubwa sana. Ni eneo kubwa kuliko Korea Kaskazini, Korea Kusini. Ni eneo kubwa kuliko Bulgaria. Ni eneo kubwa kuliko Rwanda. Eneo kubwa kuliko Burundi. Eneo kubwa kuliko Austria. Ni eneo kubwa mno.
Kubwa sana, eneo kubwa kuliko Belgium. Na eneo hilo mpaka sasa lina watu wasiopungua milioni 5 mpaka milioni 6. Eneo hilo ambalo liko chini ya vikosi vya Urusi, kwa maana kwamba Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Kherson, eneo hilo lina ukubwa wa kilomita za mraba 113,000, na eneo hilo lina idadi ya watu wasiopungua milioni 5 mpaka milioni 6. Na endapo wakimbizi wote wakirudi, eneo hilo litakuwa na idadi ya watu wasiopungua milioni 8 mpaka milioni 9, ambapo litakuwa ni eneo kubwa mno lenye watu wengi zaidi kuliko Israeli, kuliko mataifa mengi sana hapo ulimwenguni. Ndio eneo ambalo linaenda kujiunga upande wa Urusi. Sasa amesema kwamba mtu yoyote atakayejaribu kufanya jambo lolote, ujinga wowote, uhuni wowote wa kuvamia eneo lake hilo, basi atajibiwa kwa kipigo kitakatifu, kwa kipigo cha mbwa koko. Sasa mambo ni haya, mambo ni mengi, lakini Joe Biden amesema kwamba Urusi amekiuka taratibu za Umoja wa Kimataifa. Joe Biden akiwa anahutubia Umoja wa Kimataifa mnamo tarehe 22 amesema kwamba Putin amekiuka utaratibu wa Umoja wa Kimataifa. Amesema kama Putin yeye anafanya kitu kwa maoni yake yeye mwenyewe, amekiuka. Hata hivyo amesema hawataunga mkono, hawatasapoti maeneo yote ambayo Putin anayachukua, hawaungi mkono na hawatayatambua milele. Na amesema Umoja wa Ulaya waendelee kuweka pressure kumkazia Putin ili aache unyang'ao huu anaoufanya. Hata hivyo nyani haoni kundule. Nyani haoni kundule, kwa sababu ukiangalia anachokifanya Putin anafanya kwa maslahi ya nchi yake yeye mwenyewe, lakini anafanya kwa sababu ya uzalendo, kwa sababu wasingefanya hivyo basi wazungu wangefanya hivyo dhidi yake. Vita vya Urusi na Ukraine ni vita kati ya Marekani na Urusi, sio vita kati na alitangaza. Alisema hivi Putin ya kwamba, alisema kwamba hatupo vitani dhidi ya Ukraine. Juzi aliongea akihutubia taifa, alisema hatupo vitani dhidi ya Ukraine, tupo vitani dhidi ya Marekani, tupo vitani dhidi ya West wa Magharibi. Yaani Ukraine kama chambo tu, ni chambo tu, Ukraine ni chambo. Tupo vitani dhidi ya wa Magharibi. Kwa Urusi inajipanga kwa mtu yoyote atakayejaribu kuvamia maeneo ya Zaporizhia, Luhansk, Donetsk, Kherson, atakuwa mtu huyo atakuwa amevamia na kushambulia mipaka ya Urusi, hivyo atajibiwa vikali na kipigo cha mbwa koko kitatembea. Urusi ameongeza jeshi, yuko vitani, amejipanga kikamilifu, hawarudi nyuma, hawapoi wala hawaboi. Na Marekani tunategemea Marekani naye wiki ijayo atasema nini? Amemlaumu Putin, lakini ndio hivyo, nyani aoni kundule siku zote, nyani aoni kundule. Asiyefua ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku haogi. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buyah Ikamina Mwandagasya. Shukrani sana kwa Benson Mwakilembe, shukrani sana nyingi kwa wana MBM Channel na wengine wote wana IBM Channel, wababe wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana, asanteni sana.